Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Taarifa kubwa, Sativa ampa IGP na wenzake siku 90 kumlipa fidia ya bilioni 5. Mawakili wa Edgar Edison Mwakabela maarufu kama Sativa wametuma taarifa rasmi ya siku 90 kwa jeshi la polisi Tanzania wakitaka fidia ya shilingi bilioni 5 kwa mateso makubwa aliyopitia mteja wao akiwa mikononi mwa maafisa wa polisi kama ambavyo Sativa mwenyewe amekuwa akieleza mara kwa mara. Mwakabela alikamatwa, kufungwa kinyume cha sheria na kuteswa vibaya akiwa chini ya ulinzi wake kikosi kinachodaiwa kuwa ni jeshi la polisi. Kulingana na notisi ya madai iliyotolewa tarehe 12 Septemba, mawakili Jebra Kambole na Tito Magoti wanasema kwamba Mwakabela anadai kuwa alikamatwa kwa nguvu, kufungwa kinyume cha sheria na kuteswa kimwili na kiakili katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, ikiwa ni pamoja na kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam. Notisi hiyo inaonekana kupigwa mihuri na mamlaka za serikali ya Tanzania tarehe 19 Septemba mwaka 2024. Ni kinyume cha sheria na haki za binadamu kumweka raia kizuizini bila kumfahamisha mashtaka yanayomkabili na kumtesa kwa namna aliyofanyiwa Bwana Mwakabela, mawakili hao wamesema katika barua hiyo. Wanasheria wa Mwakabela wanadai kuwa mteja wao alikamatwa Juni 23, 2024 na watu waliokuwa na mavazi ya kiraia katika eneo la Kimara, Dar es Salaam na baadaye kusafirishwa kwa nguvu hadi kituo cha polisi cha Oysterbay. Mteja wao alifungwa kwa gogo na kuteswa kwa saa nyingi bila maelezo yoyote kuhusu kosa lake. Taarifa hiyo imeeleza kuwa Mwakabela alihamishwa kwa nguvu katika maeneo mbalimbali nchini huku akiteswa vibaya, hali iliyomsababishia madhara ya kudumu ya kimwili na kiakili. Katika moja ya tukio hilo alijeruhiwa kwa risasi karibu na shavu lake la kulia. Mawakili hao wameomba fidia ya shilingi bilioni 5 kwa madhara hayo, wakidai kuwa serikali ilikosa kuzuia vitendo hivyo vya ukatili. Pia wametoa wito wa kuomba radhi rasmi kutoka kwa serikali na kuhakikisha kuwa vitendo hivyo havitajirudia tena kwa mwananchi mwingine. Ikiwa madai haya hayatatimizwa ndani ya siku 90, mawakili wamesema watashtaki serikali katika mahakama za kimataifa ili kuhakikisha haki inatendeka. Nini maoni yako katika taarifa hii? Lakini pia endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.